Napenda kusema machache kwamba tunaendelea kushuhudia na kusikia mambo mengi sana ambao vijana wengi wanapoteza masaa lukuki kwenye mitandao ya kijamii na majamvi sogozi, jambo ambalo halitawasaidia vijana kufanikiwa katika maisha. Tuna shida kwamba vijana wengi hawana njozi, hawana maono na hawana dira yoyote ya kutatua shughuli zao, na ni wavivu wa muda kujadili yale yanayowahusu na kuwatoa katika hali ya umaskini na kufanikiwa katika maisha na kujenga uchumi wao na kusaidia taifa lao kupiga hatua. Shida kubwa ambayo ninaiona, taifa letu kwa kweli lina kizazi ambacho kimepotea, kizazi ambacho hakijitambui, kizazi ambacho hakiwezi kutambua fursa zilizopo. Changamoto yoyote kwenye jamii yoyote ile ni fursa ya kiuchumi. Yoyote anayekuja kuitatua ile changamoto, lazima kuna pesa itatumika kuitatua ile changamoto. Kama sio pesa, kuna muda utatumika, na yoyote anayetoa ule muda unauthaminisha. Hivyo basi, vijana ambao wamekamia mitandao ya kijamii kujaribu kuizodoa, kuikosoa na kuishauri serikali, wakati kwamba serikali hawezi hata kusikia, kwa sababu inao washauri, inao wataalamu ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele kwa faida sio ya sasa hivi, kwa vizazi vijavyo. Hivyo basi, rai yangu chonde chonde kwa vijana, kama hauna jambo la msingi la kufanya, unao uhuru wa kutumia muda wako kwa namna yote upendavyo na kutoa mawazo yako, maoni yako na ushauri wako, na ukijigeuza na kujivika mamlaka ya kuwa mshauri mkuu wa serikali na mkosoaji mkuu wa serikali, jitathmini kwamba wewe umetenda nini katika huo muda kuboresha maisha yako, jamii yako, watu wako na taifa lako kwa ujumla. Shida kubwa ambayo inatukuta ni kwamba muda unaopoteza kwenye mambo ya kujadili mambo yasiyo na tija huwezi kuupata tena. Huo muda unapita, hauwezi kurudi. Na kama hauwezi kurudi, haujakufaidisha kitu chochote wewe au jamii yako. Majuto wanasema ni mjukuu wa henga walituasa. Dunia haijasimama, taifa haliwezi kusimama, na hatuwezi kumshurutisha Mheshimiwa Rais au viongozi waandamizi wanaomsaidia majukumu yake ya kiserikali watende kulingana na hisia zetu au hisia zako, kwa sababu wao wanayo dira taifa linakoelekea kwa kipindi gani, na hakuna yeyote anaweza kubadilisha hayo. Kwa hiyo tuelimishane, tushauriane. Cha mno, vijana wajikite katika shughuli za kiuchumi, katika vikundi. Mikopo ipo, halmashauri zote zimeelekezwa mapato 10% iende kusaidia walemavu, wanawake, vijana. Kwa hiyo basi, unapojibweteka katika magrupu sogozi pasipo kubuni mikakati na mipango kazi ambayo inaweza ikawatoa vijana katika hali ya umaskini, mnashindwa kuweka vikundi ambavyo vinaweza kwenda kufuga, kutengeneza na kufanya uwekezaji katika maliasili, misitu, kilimo, uvuvi, ufugaji wa aina zote. Huna haki ya kuilaumu serikali, unayo haki ya kujilaumu wewe na wanaokusikiliza. Kwa hiyo taifa lisiendelee kulea vijana na watu wengi. Takriban inasikitisha kuona kwamba takriban majukwaa zaidi ya 20, majukwaa sogozi zaidi ya 20 ambayo tumejikita, ukiachia wanaoelimishana kuhusu mambo ya itikadi na uenezi wa mambo ya vyama vyao na mambo ya kielimu, wengi wamejivika ukosoaji wa viongozi wa serikali. Serikali ina masikio, serikali ina macho, inaona na inasikiliza. Lakini kama hamwezi kujadili jambo ambalo ni jipya linaloweza kusema kwamba litasaidia uchumi wa nchi, litaelimisha watu wetu, litatusukuma mbele, serikali itasikiliza, itatambua kwamba tatizo ni katika kizazi kilichopo hakijitambui.
Nafikiri ni vyema kabisa kwa Mheshimiwa Rais kuvuka mipaka na kwenda kukutana na wawekezaji kutoka nje ambao wao wanaweza kutambua na kuthamini fursa ambazo tunazo, tumeziegemea, hatuzichukui. Hongera Mama Rais, hongera viongozi wanaoendelea kusukuma nchi piga hatua. Kizazi kilichopoteza mwelekeo, kizazi ambacho kimeamua kufunika nyuso zao ndani ya mchanga kwa kutarajia kwamba shida ya uchumi iliyopo itatatuliwa na wageni na wawekezaji wa nje, wataendelea kuwa watumwa ndani ya taifa lao, kutokana na kwamba mimi kama mwekezaji nitakuja nitawekeza na pesa ambazo nimechukua kwa mikopo kutoka nje ya nchi, ndani ya nchi, nitawekeza, nitakuwa na jukumu la kulipa huo mkopo. Nitakuwa pia na jukumu la kupata faida. Nitakuwa na jukumu la kuwasimamia wale wote ambao nimewaajiri. Kwa hiyo basi, vijana wanatakiwa kujikita katika kujiajiri wao wenyewe na kuwezeshana wao wenyewe. Mungu atupe hekima ya kuwatambua vijana ambao wanafanya hizo juhudi na kuwawezesha, lakini tuwaombee vijana wengi ambao hawajajitambua.